Idadi ya watoto wa kiume wanaokatiza masomo yao katika kaunti ya Homa Bay inazidi kuongezeka kila mwaka. Takwimu za Wizara ya Elimu katika kaunti ya Homa Bay zinaashiria kuwa asilimia 30 ya vijana wanaacha masomo kila mwaka na kujitosa kwenye shughuli za uvuvi. James Latano anaarifu.
Ni kijiji cha Kisegi ambacho kinapatikana kando ya Ziwa Victoria. Jamii iliyoko hapa tangu jadi imejikita kwenye mizizi ya utamaduni na mila ambayo imemweka mtoto wa kiume kwenye mstari wa mbele. Kisa na maana, mtoto wa kiume alitawazwa kama mrithi wa mali na kiungo cha kuendeleza kizazi. Ni itikadi ambayo imepigwa vita na wakereketwa wa haki za kibinadamu na hata makundi mbalimbali ya kutetea haki za wasichana na juhudi ambazo zimeporomosha itikadi hii potovu, na kwa sasa mtoto wa kiume amebakia hana chake katika kijiji hiki.
More focus has been given to the girl child, and I think that is also taking us a bit a step back, because we need to, it's a holistic community, it's a holistic humanity. So I think we need to reach out to the boy child as well. It's high time that we come out and do lots of mentorship, a lot of coaching, and we can be the role models by actually rolling up our sleeves and being part of the process.
Karibu katika boma la mzee Michael Odhiambo mwenye umri wa miaka 75. Anakiri kwamba mtoto wake Calvin Somondi ambaye alizoa alama 366 na kupata mwaliko kujiunga na shule ya Oriwo huenda akakosa nafasi hiyo, na kilichombakia kwake ni kazi ya nyumbani na uvuvi.
Wito yangu ni kuomba tu serikali nisaidie. Wenye ile mtu anaweza pata nguvu anisaidie, mtoto yangu asonge kidogo kwa shule.
Calvins ambaye alikuwa mwanafunzi bora katika shule yake ana ari ya kuwa rubani, lakini tishio la kutoendelea na masomo ni donda sugu kwake.
My mom is deaf and my father is advanced in years, so they cannot afford paying for me the school fees, and that cannot make me to achieve my dreams.
Ingawa mashirika mbalimbali wamejitokeza kuokoa hali hii, serikali ya kaunti ya Homa Bay juma lililopita likitoa takriban shilingi milioni 100 kusaidia wanafunzi kuendelea na masomo yao shuleni. Ni taswira ambayo imekosesha familia hii usingizi, haswa wakati huu wa tandavu ya COVID-19. Na kwa sasa wanaomba washikadau mbalimbali kuwasaidia vijana wao wapate elimu kikamilifu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka Kisaku, eneo bunge la Suba Kusini, kaunti ya Homa Bay.